بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله نبينا Muhammad صلى الله عليه وآله وسلم، وبعد. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sana salam uswatul anam Muhammad bin Abdullah salawatullahi wa salamuhu alayhi, naendelea na darasa zetu min durusi muhimma linnisa, ambapo leo hii biauni Allah subhanahu wa ta'ala tutasoma ad-darsu athani wa thalathun, somo la 32. يقول الشيخ محمود بن عجة الشافعي حفظه الله تعالى: الدرس الثاني والثلاثون، somo la 32. لا يجوز للمرأة، hairuhusiwi kwa mwanamke, haifai kwa mwanamke, natful hajibi, kunyofoa nyusi. Natful hajibi, kunyofoa nyusi, wala qassuhu, wala kuzipunguza, wala qassuhu, wala kuzipunguza. Lihadithi wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, la'ana Allahu an-namisata wal mutanammisa, Allah amemlani mwanamke mwenye kutoa nyusi wanawake wenzake, wal mutanammisata, na mwenye kuwaomba wanawake wenzake wamtoe nyusi, na mwenye kutolewa nyusi manake. Rawahu al-Bukhari, hadithi hii ameipokea al-Imamu al-Bukhari. Wayajuzu qassu zaidi, na inaruhusiwa kupunguza nyusi zilizozidi. Wayajuzu qassu zaidi, na inaruhusiwa kupunguza nyusi zilizozidi. Wayajuzu qassu zaidi min alhajib, na inaruhusiwa kupunguza kilichozidi katika nini hizo nyusi. Idha kana yu'dhi al-aina, itakapokuwa nyusi hizo zinaudhi jicho. Wayajuzu qassu sha'ri ash-sha'ri alladhi baina al-hajibain, na inaruhusiwa kupunguza nywele ambazo zipo katikati ya nyusi mbili. Liannahu laysa min alhajib, kwa sababu nywele hizo si katika nyusi. Nyusi za upande wa kulia, nyusi za upande wa kushoto, katikati pakaota nywele hapo, basi ni jaiz kwa mwanamke akazipunguza nywele hizo. Wadah. Hii ndio ad-darsu athani wa thalathun. Hivi sasa muallifu hafidhahu Allah ta'ala amekusudia kumfundisha mwanamke wa kisalafi, mwanamke Muislam ambaye anashikamana na mafundisho ya kitabu cha Allah tabaraka wa taala na sunna sahihi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa fahamu salaf. Anakusudia kumfundisha mwanamke huyu zinatul mar'ati almuslima as-salafiyya, pambo na uzuri wa mwanamke wa kisalafi. Mwanamke wa kisalafi anajipamba vipi? Anajipamba na kujikwatua kivipi? Kwa sababu dini hii ya Uislamu sio dini ambayo imemtaka mwanamke akae bila mapambo, bali dini hii ya Uislamu imesisitiza wanawake wajipambe.
Na wala haijawataka wanawake wakae pasi na kujipamba wakiwa wachafu wasiopendeza, bali Uislamu umewataka sana wajipambe kwa ajili ya waume zao, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala, qul man harrama zinata Allahi allati akhraja liibadi, sema na uambie nani ambaye ameharamisha mapambo ya Allah tabaraka wa taala ambayo ameyatoa kwa ajili ya waja wake. Kwa maana yake ni kwamba Allah anamkosoa na kumkemea yule ambaye ataharamisha kitu katika mapambo na vitu vizuri ambavyo Allah tabaraka wa taala amevitoa kwa ajili ya waja wake. Bali Mtume alayhi wassalam anasema inna Allaha jamilun wa yuhibbul jamal, hakika Allah ni mzuri na anapenda vilivyokuwa vizuri. Bali Mtume alayhi wassalam pia anasema khairun nisa, bora ya wanawake, mwanamke bora zaidi, allati tasurruhu idha nadhara ilaiha, ni yule ambaye anakufurahisha utakapomtizama, namna alivyojikwatua na namna alivyopendeza. Basi ukimtizama tasurruk, mwanaume wewe anakupendezesha, anakupendeza katika macho yako, kwa sababu si mchafu, bali amejipamba kwa mapambo tofauti tofauti. Basi kwa sababu hiyo anakupendeza au anapendeza katika macho ya mwanamke, kwa sharti tu kwamba haya mapambo yawe ni yale ambayo yameafikiana na sheria, yawe ni yale ambayo yameafikiana na sheria, na yasiwe ni mapambo ya kujifananisha na makufari, na wala yasiwe mapambo ambayo ni ya kujifananisha na wanaume, na wala yasiwe mapambo ambayo yamekusanya ndani yake haramu, bali akijipamba asijidhihirishe kwa wanaume. Sasa hayo mapambo yenyewe ni yapi? Ndio muallif rahimahullah hafidhahullah ameanza katika ad-darsu athani wa thalathun kuanza kumfundisha mwanamke hayo mapambo. Ndio akasema, kwa hiyo hapo nataka kusoma zinatul mar'ati salafiyya, mapambo ya mwanamke wa kisalafi. Zinatu almar'ati as-salafiyya, mapambo ya mwanamke wa kisalafi. Awalan, kwanza kabisa, almar'atu as-salafiyya la tantifu alhajiba wala taqussuhu. Hiyo nukta ya kwanza katika kubainisha mapambo ya mwanamke wa kisalafi. Almar'atu as-salafiyya, mwanamke wa kisalafi, la tantifu alhajiba wala taqussuhu, hanyofoi nyusi zake wala hapunguzi hizo nyusi zake kwa ajili ya kujipamba, eti kama wanavyofanya wanawake wengi wa kileo ambao ni wanawake waovu au ni wale wanawake wa kikafiri ndio wanaofanya mambo haya. Wanawake ambao wananyofua nyusi au wanapunguza nyusi zao, imma ni wanawake wa kikafiri au ni wanawake wa Kiislamu lakini ni wanawake waovu, sio wanawake waliokuwa wema. Almar'atu salafia la tantifu alhajib, mwanamke wa kisalafi hanyofoi nyusi zake, wala taqussuhu, wala hapunguzi. Liqauli nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, la'ana Allahu an-namisata wal-mutanammisa. Allah subhanahu wa ta'ala amemlani Kumweka mbali na rehema zake na kumfukuza na kumweka mbali na rehema zake. Annamisa, mwanamke mwenye kufanya nams. Walmutanammisa, na mwanamke mwenye kufanyiwa nams. Man hiya almar'atu an-namisa, ni nani huyo mwanamke aitwaye an-namisa? Almar'atu an-namisa, mwanamke mwenye kufanya namsu, hiya allati tuzilu ash-sha'ra min alwajhi, ni yule ambaye anaondosha nywele za nyusi katika uso wake. Hadhihi almar'atu an-namisa, huyu ndo mwanamke an-namisa allati tuzilu sha'ra alhajibi min alwajh, ni yule ambaye anaondosha, ananyofoa au anapunguza nywele za nyusi katika uso wake. Walmar'atu almutanammisa, na mwanamke mutanammisa aitwaye mutanammisa, hiya allati tatlubu fi'la dhalika biha, ni yule ambaye anaomba afanyiwe kitendo hicho. Hadhihi almar'atu almutanammisa hiya allati tatlubu fi'la dhalika biha, ni yule anayeomba kitendo hicho cha kuondoshwa, cha kutolewa nyusi kifanywe kwake yeye, kifanywe kwake yeye. Kwa hiyo almar'atu salafia la tantifu alhajiba, wala yeye hanyofoi nyusi zake, wala taqusuhu, wala hazipunguzi, lianna dhalika, kwa sababu kitendo hicho min fi'li almutanammisat, ni katika miongoni mwa vitendo vya wanawake waitwao almutanammisat wannamisat na annamisat. Almaratu salafia, mwanamke wa kisalafi, la tantifu alhajiba, hanyofoi nyusi zake, wala taqussuhu, wala hapunguzi, lianna dhalik, kwa sababu kitendo hicho min fi'li namisat, ni katika miongoni mwa vitendo vya annamisat wal mutanammisat na mutanammisat, ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema la'ana Allahu an-namisata, Allah subhanahu wa ta'ala amemlani mwanamke annamisa wal mutanammisa, na mwanamke mutanammisa, ambapo annamisa kasema hiya allati tuzilu sha'ra alhajib min alwajh, ni yule mwanamke anayenyofoa, anayeondosha nywele za nyusi katika uso wake. Wal mutanammisa, na mutanammisa hiya allati tatlubu fi'la dhalika biha, ni yule mwanamke ambaye anawaomba wanawake wenzake wafanye kitendo hicho kwake yeye, wamtoe nyusi zake, wamnyoe nyusi zake, au wapunguze nyusi zake katika uso wake. Kwa hiyo hapa tunamwambia kun ayuha almar'a, kun imra'atan salafiyya wala takun namisatan wala mutanammisa. Huo ndio ujumbe tunaochukua hapo muhimu. Kun imra'atan salafiyatan wala takuni namisatan wala mutanammisa. Wala mutanammisa. Kuni tunasema hivi, kuni sio kuni, maana tumefikia kuni kama mwanaume. Kuni imra'atan salafiyatan, kuwa mwanamke wa kisalafi, fi zina, katika mapambo. Kuni imra'atan salafiyatan, kuwa mwanamke wa kisalafi katika mapambo. Wala takuni namisatan wala mutanammisa, na wala usiwe mwanamke namisa anayetoa nyusi zake, anayewatoa wanawake wenzake nyusi zao, kaona yeye anajulikana kwamba ukitaka kutoa nyusi zako basi watu wanamfuata yeye. Wala mutanammisatan, wala usiwe mutanammisa, Anayewaomba wanawake wenzake wamtoe nyusi zake katika uso wake. Wewe kuwa imra'atun salafiyya allati la tuzilu sha'ra alhajib, ambaye hatoi nywele za nyusi zake, wala tatlubu min ghairiha, wala haendi kuwaomba wanawake wengine wamfanyie kitendo hicho. Hiyo ndio maana ya hayo maneno. Wadah? Tayib. Kwa hiyo hivyo ndivyo anavyojipamba, maanake zile nyusi kubaki katika nywele zake, katika uso wake ni zina kwake mwanamke wa kisalafi. Zile nyusi kubaki katika uso wake ni zinatun shar'iyyatun, hilo ni pambo la kisheria. Allah tabaraka wa taala ametaka libaki katika uso wa mwanamke ili azidi kupendeza zaidi. Kwa hiyo akiondosha na haribu lile pambo ambalo Allah tabaraka wa taala akhraja liibadi, amelitoa kwa waja wake. Qul man harrama zinata rabbik allati akhraja liibadi, nani sema na nani aniharamisha mapambo ya Mola wangu, Mola wake mlezi ambayo ameyatoa kwa waja wake. Kwa hiyo wewe kukata nyusi zako unaingia katika hiyo aya, au kunyofoa nyusi zako unaingia katika hiyo aya, kuwa katika waliokemewa na kusemwa vibaya. Kwa hiyo mwanamke ukimwona anatoa nyusi zake, basi anatakiwa asomewe hii aya kuwa yeye anaharamisha au anakaribia kuharamisha au anachukia pambo ambalo Mola wake mlezi amelitoa kwake yeye. Thaniyan, nukta ya pili,